Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaza bado inaendelea kutuonesha Qur'ani, sio kuisikiliza. Tunaiona Qur'ani kupitia watu wa Gaza, wakiwa ni watoto au wakiwa ni watu wazima, wakiwa ni mabibi au mabwana. Na bila shaka Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ndiyo kitu ambacho kinaliwaza watu wa Gaza, kinawapa takhfifu, kinawapa ushujaa, ujasiri, vile vile hamasa katika kupambana na adui. Tumuone huyu mtoto kwanza vipi ameishi Qur'ani baada ya majanga makubwa kabisa ambayo aliyompata.
تخافوش تخافوش، الله معنا، الله معنا، الله معنا. ولا شيء، ولا شيء حبيبي، ولا شيء. كلهم كلهم قاعدين، كلهم كلهم قاعد. يا الله قاعد، حسبي الله ونعم، كلهم يا الله، كلهم كلهم كلهم. والله ما بعرف حد يا الله. أنا بدي الكل يعيش. حسبي الله ونعم الوكيل بكل يوم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. أنا نطيتها من الشباك. يا الله يا الله.
Haya maneno mpendwa mtazamaji aliyotumia mtoto huyu kupitia klipu ambayo umeiona ni yale yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatumia alipokuwa ndani ya pango yeye na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhum. Abu Bakr alipokuwa ameingiwa na hofu, akiwa na hofu ya kwamba washirikina wa Makka watampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi akasema mmoja wao akiona tu miguu yake basi atatuona mimi na wewe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Abu Bakr na kumwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike ewe Abu Bakr, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo nasi kutulinda, kutuokoa na kuwafumba macho yao bila kutuona hawa washirikina. Na hili neno alitumia vile vile Musa alayhi salam alipokuwa ametoka yeye na Bani Israila kumkimbia Firaun na ujabari wake na ukatili wake. Alipofika karibu na bahari, akiwa Firaun yupo sio mbali nao, karibu atawakuta ili apate kuwaua na kuwarudisha katika mamlaka yake. Bani Israila walimwambia Nabiullahi Musa, inna lamudrakuna Firaun, pale bila shaka tumeshakumbwa, tumeshapatwa. Jibu la aliyekuwa na yaqin ambaye ni Musa alayhi salam akamwambia Bani Israila, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kalla, hasha, aliyekuwa nami. Kwanza akatanguliza kwamba aliye nami, hakusema Allah mai, bal ma'iya rabbi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo nami, atatulinda na atatuokoa. Hata kama mmemwona huyu ambaye amejiita ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu, mimi aliye nami ni Mungu wa kweli ambaye ni Allah. Ndugu zangu Waislamu, oneni, shuhudieni, fuatilieni watu wa Gaza namna gani wanaendelea kutuonesha Qur'ani kwa vitendo, wakitekeleza aya, wakitekeleza mafundisho maadhimu kabisa ambayo yanawapa subra katika majanga makubwa na maafa makubwa ambayo hatukufikiria kwamba kuna siku yatampata mmoja katika watu ambao tutaishi nao katika ulimwengu. Zingatia sana, endelea kufuatilia mambo ya Gaza ili uendelee kujijenga katika upande wa imani yako na ucha Mungu wako. Mwenyezi Mungu awape nusra hivi karibuni ili tupate kusali sisi na wao katika msikiti al-Aqsa hivi karibuni, mkono kwa mkono hadi al-Aqsa.